E bana, tupo na moja kati ya wachambuzi na waandishi wa habari mahiri kabisa kwenye tasnia ya habari. Huyu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na ukaribu wa karibu zaidi, wana ushikaji na aliyekuwa au ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzake. Kwa sasa hivi bana Kauramba wanasema kalipata chaka. Sasa hivi ni afisa habari, msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African, ALLY Kamwe. Mimi nimekutafuta tuweze kuzungumza kwa sababu toka jana taarifa ilivyotoka, ALLY Kamwe limekuwa ni jina ambalo linazungumzwa. Idara ya habari pale Yanga ilikuwa iko kimya baada ya aliyekuwa msemaji wao Haji Manara kufungiwa. Kwa hiyo ilikuwa inatafuta mchakato wa kupata msemaji au mtu ambaye anaenda kuiziba ile nafasi kwa ni mkubwa sana. Majina mapundi tu wakubwa kwenye tasnia ya habari yakawa yanatajwa. Mchakato ulikuwa ni mkubwa sana kwa habari ambazo tulikuwa nazo. Lakini jana taarifa rasmi ni kwamba ALLY Kamwe ametangazwa kama msemaji na afisa habari. Kwanza ukiwa kama rafiki wa karibu wa ALLY Kamwe, unamjua zaidi kuliko mtu mwingine, umefanya naye kazi na ulikuwa unafanya naye kazi na bado ni mwanao na mshikaji wako, mnazungumza vitu vingi sana off and in mic. Kuna vitu ambavyo watu hawajui kama wewe unavijua kuhusu ALLY Kamwe, ila wewe unavijua. Mimi nataka tuanzie hapo kwanza. ALLY Kamwe ni mtu wa namna gani, kabla tujaingia ndani uweze kufahamu uwezo wake na vitu kama hivyo.
Ulimepata bahati ya kupitia Instagram yangu picha ya mwisho ambayo nimepost? Umepata nafasi hiyo?
Sijapata kidogo.
Una simu karibu hapo?
Simu ninayo.
Hebu ingia Instagram, nadhani kuna kitu utaelewa mimi ambacho namaanisha.
Ngoja tuingie hapo Instagram. Vilabu vikubwa Simba pamoja na Yanga, Ahmed ALLY pamoja na ALLY Kamwe.
Kabla ya Ahmed kuwa afisa habari wa Simba, ukipata nafasi ya kuangalia caption zake huko nyuma, nadhani utaona alikuwa ni mtu wa masiara masiara, ingawa kuna wakati mwingine alikuwa anapiga kwa masiara hivyo hivyo, lakini pia hata ALLY kabla ya kupata nafasi hiyo jana, caption zake zilikuwa ni hivyo hizo caption ambazo zina yani haziko direct moja kwa moja kama ni muda wote ni vitu vya serious. Kuna nyakati huwa tunaita masiara lakini ujumbe unafika. Hivyo hivyo kwangu mimi ni aina ya caption zile ambazo ni watu wa masiara masiara zaidi, lakini story kubwa kuona marafiki zangu wawili ambao nimekuwa nikifanya nao kazi kila siku, nikikuonesha hii simu yangu, picha ambazo ninazo na Ahmed ALLY, picha ambazo ninazo na ALLY Kamwe way back huko nyuma, ni picha fulani ambazo from scratch unaweza ukasema hivyo, kutoka chini kabisa. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ameleta neema zake, ameanza Ahmed ALLY, lakini baadaye amekuja kufuata ALLY Kamwe. Ni watu ambao yani ukiniambia nielezee kwa ALLY siwezi kumaliza. Ni mtu ambaye tunashare vitu vingi sana sana, yani nje ya kazi, nje ya maisha kazi ambavyo tuko tunaonekana pale Azam, tunashare vitu vingi sana. Hata sauti yangu leo unaiona haipo kawaida. Hii ilikuwa ni jana, sababu ni issue ambayo tulikuwa tunaijua kama wiki moja hivi, wiki moja na nusu kabla ya jana kutimia. Tulikuwa tunajua, tunashauriana, tunadiscuss Mungu ndani yake kutokana na mitihani iliyokuwepo, tunashauriana vitu vingi, tunakaa pamoja, tunashare vitu mbalimbali, tunaombeana Mungu. Yani ilikuwa ni zaidi, yani tunakaa hapa, yani vitu vingi sana tunafanya. Kwa hatimaye yani hata wakati anasaini ule mkataba tulikuwa tunaamini bado, mpaka siku ambayo anakuja kutangaza. Mpaka jana anatangaza, hii sauti unaisikia sasa hivi iko hivi kutokana na ile vibe ambayo tulikuwa nayo jana. Kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunatamani, tunakiota kutokana na uwezo ambao rafiki yangu ndugu yetu anao, mwandishi wa habari mwenzetu anao.
Okay.
Kwa hiyo kilivyokuja kutokea ile picha imepostiwa hata dakika moja haina. Yani ndio hii sauti pale, yani ile vibe ilikuwa haitoshi. Sitaki kuambia tulikuwa na nani na nani, lakini tulikuwa na watu hao ambao tupo katika jamii hiyo hiyo ambayo mara zote huwa tunakuwa pamoja. Vibe ilikuwa kubwa, tulishangilia, tulifurahi, tuliruka kwa pamoja. Yani ilikuwa vibe kubwa la aina yake. Kwa tangu asubuhi napambana kurudisha sauti yangu kutokana na kile ambacho mshikaji wangu ameenda amekupata. Hiki ndo ambacho nimekuwa nikijisikia, nimekuwa ni mtu wa furaha leo siku nzima, nimekuwa na furaha na amani. Nyumbani huko ninavyokuambia sasa hizi washagungusha jogoo watatu. Jogoo hao sio jogoo wa namna gani, jogoo wenyewe kabisa watatu.
Watatu.
Jogoo wamedondoka home kule. Lakini yani imekuwa furaha yani kupitiliza. Baada ya hapo sasa nafikiri sasa ndo kuna vitu vingine vya kiufundi zaidi naweza nikavizungumza kutokana na hali mara baada ya kuingia katika majukumu yake ya kazi.
Wanasema kwamba anapofanikiwa rafiki tumefanikiwa wote.
Ndio.
Akiondoka mmoja tumeondoka wote. Washikaji zako wawili, mmoja yupo Simba, mwingine yupo Yanga. Cha kwanza nicho nataka kufahamu, kuna wanapopata hizi nafasi, tumemwona Ahmed ALLY amekuwa afisa habari sasa unaenda mwaka. Sasa jana ametangazwa nani ALLY Kamwe. Mimi nataka nifahamu Hawa washikaji ni kweli ni mashabiki wa vilabu? Kwa sababu tukianza kwa Ahmed Ally kipindi bado ipo Azam, alikuwa ni mtu ambaye akienda kuripoti habari, unaona habari za Simba vile ambavyo anazinogesha nogesha. Umeona kama kuna clip moja ile kuongea kwamba ukimwamka asubuhi Yanga akiwa amepoteza au amepata sare, unasikia kuna clip anaongea kwamba ukiwa karibu na, kama unakaa karibu na shabiki wa Yanga hakikisha kwamba unakuwa naye muda wote. Ni mtu ambaye alikuwa ananogesha sana habari za Simba, lakini pia hata Ally Kamwe pia ukiangalia kuna habari za Yanga nyingi amekuwa akizitengenezea mazingira, anazipemba, anazipamba pambaisha. Hawa washikaji ni kweli ni mashabiki wa vilabu au nafasi za kazi ndo ziliwafanya watengeneze hiyo nafasi ambayo wako nayo, ndio maana leo tunaona wapo hapo walipo?
Kabla sijaonesha mashabiki, umeiona hii picha? Yaani hapa Ally Kamwe hajui hata kama atakuja kufanya uchambuzi.
Okay.
Yaani hajui, yani hata kama atakuja kufanya uchambuzi. Angalia jezi ambayo alovaa.
Yep.
Jezi ya timu gani hiyo?
Hiyo Mwananchi hiyo.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo hii kama sio 2007 kwenda 2008.
Yaani hapo Ali anatafuta maisha ya mpira. Kipindi cha kina Banuzi Kilimanjaro.
Kilimanjaro 2008 2009.
Aya, ondoka hapo. Ngoja usiondoke, usiondoke. Angalia hii.
Huyu ni Dismas Temi, yeah, Dismas Temi ya habari, yes.
Huyo Dismas Ten kipindi yuko kwenye idara ya habari ya Yanga. Si unanielewa?
Ndio.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hichi ndio nilichokuwa nataka kukizungumza kwa Ali.
Hiyo kitambo sana.
Ali ni Yanga siku nyingi. Yaani siku nyingi anafanya kazi au alikuwa anafanya kazi kulingana na uweledi wa majukumu yake. Ni mtu ambaye amekuwa akisimamia misingi ya kazi yake. Yaani Ali amekuwa si mtu wa kupendelea Mwadui, si mtu wa kupendelea timu yetu Mtibwa Sugar, si mtu wa kupendelea Yanga wala Simba, wala si mtu wa kupendelea Azam. Ni mtu ambaye alikuwa anasimama katika majukumu yake moja kwa moja. Kwenye ndio alikuwa anasema ndio, kwenye hapana alikuwa anasema hapana. Lakini ambacho mimi nakijua tangu akiwa mdogo, hata mkipata nafasi ya kuongea na babake mzazi, babake mzazi Ali ni Simba. Ni Simba kabisa, lakini Ali ni Yanga tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo nafikiri kaenda kufanya kazi katika sehemu ambayo ilikuwa ni ndoto yake siku moja kufanya kazi hapo. Na ni kupromise, ni wa promise hawa watazamaji, Ali ataenda kufanya vitu vikubwa zaidi katika hii nafasi ambayo amepewa. Ataenda kufanya kitu wonders katika hii nafasi aliyopewa. Leo hii mimi au wewe au Shutikali au Atibu, kijana yoyote atanufaika direct au indirect kutokana na hali Ally Kamwe ambacho tutaenda kukifanya pale Azam TV. Niwaambie watu, Ally Kamwe ni mtu ambaye IQ yake ni kubwa, anaelewa, ana ufahamu mzuri katika soka, ana diploma C ya leseni ya ukocha, anafahamu kuanalyze, yani anaelewa vitu vingi sana vya mpira. Kwa mbali ya majukumu yake, mbali ya taaluma aliyokuwa nayo ya habari, ataenda kufanya vitu vikubwa sana wonders ambavyo pengine kuna kipindi cha hivi karibuni havijafanywa kwenye idara hiyo ya habari. Kuhusu ushabiki wake, pasina shaka Ali ni Yanga wa siku nyingi, yani kama mtu ambaye ameondoka nyumbani ameenda kutafuta maisha sehemu nyingine, sasa amerejea nyumbani. Ndio ilivyo hiyo kwa Ally Kamwe. Aliondoka kwenda kutafuta maisha huko sehemu nyingine, sasa ndo amerejea nyumbani kurudisha au kuleta kile ambacho alienda kukitafuta sehemu nyingine. Sina mashaka na uyanga wake. Hivyo hivyo kwa Ahmed Ally, rafiki yangu wa siku nyingi, tangu akiwa Star TV tumejuana, tukaja kufanya kazi wote pamoja Azam TV. Kwenye timu yetu waandishi wa habari, mimi nilikuwa nacheza center back, yeye alikuwa anacheza full back ya kulia kabla ya kupata ajali. Wakati huo alikuwa tunamuita Cesar Azpilicueta, yule full back wa Simba. Baadaye tukaja kufanya kazi wote pamoja Azam TV, lakini baada ya muda akapata nafasi kwenda kufanya kazi kwenye idara ya habari ya Simba kama meneja wa habari. Sina shaka na usimba wake. Ni Simba kabisa. Rudia video zake za nyuma, angalia the way alivyokuwa akizungumzia Simba. Ni Simba kabisa. Sio mara si mara chache, ni mara nyingi nimekuwa nikimuona na vinasaba vya timu hiyo. Kwa nafikiri ameenda kuifanyia kazi ile timu ambayo alikuwa anaipenda, timu ambayo alikuwa na ndoto nayo siku nyingi.
Turudi hapo sasa kwenye mikakati, kwenye ufundi. Idara ya habari kwa klabu ya Yanga sio klabu ya Yanga tu, kwa tasnia ya mpira wa Tanzania sasa hivi imekuwa ni idara muhimu sana kwa vilabu vyetu, kwa sababu future ya uhamasishaji na mikakati inaanzia kwenye idara hiyo. Ndio maana hata kwenye kuteuliwa au kuchaguliwa kwa afisa habari wa Yanga imekuwa na kigumizi sana, muda umechukua mrefu sana mpaka jina la Ally Kamwe limepatikana. Nafasi iliyokuwa pale alikuwa ni Haji Manara, amefungiwa, anaenda Ally Kamwe. Tunafahamu ukubwa wa Haji Manara kwenye tasnia hii, nguvu yake ya ushawishi kwa mashabiki, lakini pia hata kwa watazamaji wengine. Nafasi ya Ally Kamwe kufanya mapinduzi wonders kwenye nafasi yako, umesema watafanya makubwa zaidi. Mimi nataka tuione unaizungumzaje nafasi au uwepo wa Ally Kamwe kwenye nafasi, na unaiona wapi idara ya habari kwenye klabu ya Yanga kwa uwepo wa Ally Kamwe kwa kipindi ambacho atakuwa kama msemaji wao?
Well, kwenye technical issues, kwa maana nafasi hiyo ambayo ameenda kuingia ALLY ni mtu sahihi binafsi. Nimetoka kutaja miongoni mwa vitu ambavyo anavifahamu. Kwanza ni mtu ambaye yuko full kwenye eneo hilo la idara ya habari. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kuandika vizuri, ana uwezo wa kupresent kitu vizuri, ana ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, ana wafuasi wengi. Kabla ya kuingia Yanga alikuwa na followers 1,700,000, milioni 2 kasoro 300,000. Ni miongoni mwa waandishi habari ambao walikuwa na followers wengi. Ni mtu ambaye ana nguvu ya ushawishi kwenye kuzungumza mazungumzo yake. Ni mtu ambaye ana nguvu ya ushawishi kwenye kuandika maandiko yake. Kulikuwa na miongoni mwa kitu ambacho kinavutia mashabiki wengi wa Simba, wa Yanga, wa Mtibwa, wa Mwadui, Kagera. Alikuwa na kitu katika peji yake kinaitwa Mambo Kumi. Watu wengi sana walikuwa wanakifuatilia na watu wengi sana wanakiulizia sasa hivi. Kwa nini? Kutokana na uelewa wake mkubwa ambao alikuwa anaandika kwenye kile kitu ambacho alikiita Mambo Kumi. How comes mtu wa namna hiyo unaenda kumpa nafasi kubwa kama ya idara ya habari ya Yanga, idara ambayo atasapotiwa, idara ambayo atapata kila kitu kwa wakati, idara ambayo kwenye timu ambayo alikuwa anatamani kuifanya siku nyingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ataenda kufanya vitu vingi vikubwa. Kwenye kuandika ALLY atatupa vitu bora, kwenye kusema ALLY atatupa vitu bora, kwenye uelewa afanye nini ili idara ile ya habari iwe source of incomes kwenye klabu ya Yanga. Ana uelewa huo, anaelewa hiki na hiki kitaenda kusababisha manufaa kwa Yanga, tutapata kipato, hiki na hiki kitaenda kusababisha manufaa kwa Yanga, mashabiki watakuja uwanjani. Lakini pia hapo hapo ataenda kuondoa zile tofauti au ule umbali uliokuwepo kati ya idara ya habari dhidi ya Yanga. Ukiweza kuangalia kwenye kipindi cha hivi karibuni kulikuwa kama na umbali hivi au baadhi ya media na utofauti kwenye idara hiyo, lakini uwepo wa ALLY nikwambie sasa ataenda kumaliza hiyo tofauti, ataenda kuondoa huo umbali na wote watafanya kazi kwa pamoja. Hii Yanga ambayo tunaiona sasa hivi kwenye idara hiyo ya habari itaenda kuwa Yanga tofauti kwenye idara ya habari chini ya ALLY Kamwe. Ni kupromise au ni promise mashabiki. Tumeshuhudia wakuu wa idara ya habari wengi, kila mmoja akiweka legacy kulingana na kile ambacho amekifanya, lakini pia hata ALLY ataenda kuweka legacy kubwa kutokana na uelewa ambao wanao. Nimetoka kutolea mfano, ALLY ana leseni kubwa ya ukocha, pengine hata makocha kwenye ligi kuu au level nyingine hawana. Ana diploma C ya ukocha, si kazi ndogo. Ana taaluma ya uchambuzi, ana uwezo wa kuandika, amefanya kazi kwenye media, amefanya kazi kwenye moja ya gazeti kubwa hapa nchini, amefanya kazi kwenye chombo kikubwa cha TV. Kwa ni mtu mkubwa ambaye amejitosheleza, yani package zote ambazo unazitaka ya ekipu. ALLY ni mtu ambaye amezindua vitu vimekwenda kujipa. Huyu bondia ambaye ni maarufu kwa sasa hivi Karim Mandonga, kabla ya kuwa maarufu nyuma yake kulikuwa na ALLY. Watu hawafahamu umaarufu wote ambao umeupata ALLY, kuna mchango wake ameutoa. Insta United kuna timu ambayo ilikuja hapa katikati ikawa kubwa, kuna mchango mkubwa wa ALLY nyuma yake. Kuna mambo haya Stars Supporter hapa katikati, kuna mchango mkubwa. Kuna vitu vingi hapa katikati ambavyo huyu Shutikali ambaye anashuti hapa sasa hivi Atibu alipata safari ya kwenda kama sikosei ni Sudani kwa ajili ya timu ya taifa. Miongoni mwa watu walikuwa wanatoa support nyuma, ALLY alikuwa ni mmoja wapo. Tulikuwa pamoja tunajadili, alikuwa na mawazo mazuri. Kwa hivyo vote alikuwa anavifanya sehemu kulingana na ile opportunity ambayo inatokea. How comes ALLY anaenda kufanya kazi kwenye klabu anayoipenda? ALLY anaenda kufanya kazi kwenye klabu kubwa ambayo itampatia kila kitu. Kwa unaona ni idara kubwa ambayo itaenda kupata vitu vingi, ni idara kubwa ambayo itaenda kuiongeza ukubwa wake, ni sehemu ambayo ataenda kutengeneza au kuweka legacy kutokana na vile ambavyo atavifanya. Kwa kwangu 100% Yanga wamepata mzuri, wamepata mtu mzuri, mtu ambaye anajitosheleza kwenye kila eneo, kila idara.
Tuendelee hapo hapo. ALLY ni mwanao lakini pia ni mwandishi mwenzio. Sasa mimi nataka tuzungumze, usiweke ule ushikaji, umzungumze kama mwandishi mwenzio. Tunaenda kwenye mechi za kimataifa sasa. Yanga wana mechi dhidi ya Al Hilal nyumbani na ugenini, mechi ambayo inahitajika nguvu ya ushawishi kwanza mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji mpaka viongozi. Umeelewa? ALLY Kamwe sasa inaweza ndio jukumu lake la kwanza before hatujaenda kwa ndio jukumu ambalo la kwanza ambalo anategemea kuunganisha mashabiki kuelekea michuano hii.
Ndiyo. Ndiyo.
Nafasi ya ALLY kama msemaji kuelekea mechi hii, influence yake kama ulivyosema, na wafuasi wengi na watu, una ushauri gani kama mwandishi wa mwenzio ambao mko kwenye tasnia moja ambao mmefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu, ushauri wako wa kiufundi kama mwandishi mwenzio na sio kama rafiki kuelekea michuano ya kimataifa akiwa kama msemaji wa Yanga?
Nikutoe shaka, nimetoka kukwambia hapo mwanzo. Kwenye utendaji wa kazi Ali very superb, very super, very fantastic. Ni mtu ambaye anajitosheleza na kila kitu. Hii promotion au hizi mbinu ambazo ataenda kuzizindua kwenye promotion zitakuwa ni mbinu za aina yake. Huku nyuma sipendi kuzungumza zaidi kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tunakaa pamoja. Tufanye hivi, utafanya hichi, kitakwenda hichi, kitakwenda hivi, utafanya hivi, utafanikiwa. Sipendi kuzungumza sana kwa sababu ni plani ambazo pengine anaweza akaenda kuanza nazo, ni plani ambazo anazo, ataenda kuziboresha kuweza kufanya zaidi kulingana na support ambayo atapewa. Lakini nikwambie, mtu ambaye aliweza kufikiria kuanzisha timu na ikaenda kuwa timu kubwa kwenye michuano ya huku chini kutokana na zile vile vitu ambavyo vipo kwenye ile timu. How comes huyo mtu unamchukua kwenda kumweka kwenye taasisi kubwa ya Yanga? Sisi mechi zetu za Insta tu, timu zile za mtaani, ile Insta United, mechi zetu tu zilikuwa ziko full house, mashabiki wanajaa. Mechi zetu tu za Insta watu wanajaa. Promotion yetu ilikuwa tuko na Instagram, huyu ka promote Instagram, ukafanya hivi Instagram, mashabiki wanajaa. Followers wengi kwenye mitandao yetu ya kijamii tulikuwa tunapata kwa ajili ya vile, yani ule ubunifu ambao walikuwa nao, hata lile wazo tu la kuanzisha timu, pengine vijana wengi hawakuwa nao lile wazo, lakini yeye alikuwa nao lile wazo la kuweza kuanzisha timu Insta kama Instanet, ikasaidia, imekuwa na imekuwa kubwa, fantastic, imefanikiwa. How comes anaenda kwenye taasisi kama Yanga? Kwa kuna plani atakuja nazo, kuna mbinu atakuja nazo ambazo zitakuwa best kwa mashabiki, zitawavutia mashabiki, watajitokeza kwa wingi uwanjani. Nikwambie, Ahmed Ally wakati anaingia Simba, watu wengi hawakuamini kama anaweza kufiti vizuri kwenye ile nafasi. Watu wengi hawakuamini kama anaweza akawa influencer mkubwa wa mashabiki kuweza kumsikia na kwenda uwanjani. Akaja na plani yake kwamba huko mashabiki walipo alikuwa anawafuata, anazunguka huko, anaenda kukutana nao. Muda mwingine alikuwa anachukua paka kispika kile, ile plani yake alikuwa anazunguka nao. Na nikupromise kuna plani na strategic Ali atakuja nao yeye kama yeye ya kuwavutia mashabiki, na mashabiki watajaa viwanjani kwa muda huu mfupi uliobakia kwenda kucheza mechi dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani. Kuna vitu ambavyo atakuja navyo, kuna promotion ambayo ataifanya, mashabiki watajitokeza uwanjani, na kuna plani ambayo hatakuja nayo. Na kupromise leo hii kwa mara ya kwanza naongea, kuna plani atakuja nayo kama yeye ndo kama alama yake kwa ajili ya kuwavuta mashabiki, kama ambavyo Ahmed alikuja na plani yake kuwafuata mashabiki huko walipo wa Simba na kiredio chake, na kweli mashabiki wamemsikia. Na ndio hivyo hivyo na yeye atakuja na plani yake kwa ajili ya mashabiki wa Yanga, na watamsikia na watajitokeza wingi viwanjani, tukianzia hii mechi ya kwanza ambayo watacheza dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan.
Picha umetuonyesha picha moja ambayo inasisimua sana kwa mtu yote, akiona hasla yote lazima imotivate kwa namna moja. Sasa hivi washikaji zako wanaongoza taasisi kubwa mbili kubwa. Kwa upande wako hii imekumotivate kwa namna moja, kwa namna gani? Na maybe tutegemee jina lako siku moja Tobias Sebastian naye tumsikie kwenye moja ya vilabu vikubwa. Tuna Azam, kuna Mtibwa, kuna Geita Gold, kuna vilabu vingi kwenye ligi yetu. Ligi imekuwa kubwa sana, kuna Singida Big Stars. Maybe hawa mashikaji zako ambao sasa hivi wana influence kwa vilabu hivyo, tunaweza wakakusupport, wanaweza wakakumotivate. Tulisikie jina la Tobias Sebastian kwenye vilabu vingine, na kwa upande wako hii imekaaje?
Hamna mtu ambaye anajua kesho. No one knows tomorrow. Hakuna mtu yote ambaye anafahamu kesho yake itakuwaje. Leo hii nilipotoka, nikikupa mikasa yangu ambayo nilipotoka mpaka nilipofikia leo, unaweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, na sikutegemea kama naweza nikafikia hapa. Pengine ningekuwa konda wa daladala kama nilivyokuwa nafanya nyuma huko, au pengine ningekuwa msusi kama nilivyokuwa nasuka watu huko nyuma, au pengine ningekuwa fundi ujenzi kama nilivyokuwa nafanya huko nyuma, au pengine ningekuwa mchezaji mpira kama nilivyokuwa nacheza huko nyuma. Lakini mwishowe nimekuja kuingia huku kwenye uandishi wa habari. Leo hii kidogo Mwenyezi Mungu ameamua kuweka baraka zake juu yangu. Kwa hiyo siwezi kujua kesho yangu mimi nitakuja kuwa nani. Siwezi kujua kesho yangu naweza nikaja kuangukia wapi. Yaani siwezi kujua kesho yangu itakuwaje. Lakini kikubwa ambacho napenda kuzungumza leo hapa, mimi kama kijana nimefurahi kuona vijana wenzangu wamefanikiwa kutokana na hatua moja ambao wamepiga hatua kubwa kwenye maisha, na naamini kufunguka kwao milango, basi mimi, wewe na vijana wengine tuko njiani kufikia yale mafanikio ambao wameafikia wao au zaidi ya yale ambao wamefikia wao. Kwa hiyo siwezi kujua kesho nitakuja kuwa katika nafasi gani, siwezi kujua kesho nitakuwa nani, lakini ninachoamini Naenda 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 mbele zaidi na nitafika katika hatua kubwa zaidi kama ambazo wamefika marafiki zangu au zaidi ya zile ambazo wamefika marafiki zangu. Kwa nini? Nimetoka kukwambia sababu, nilipotoka na nilipo sasa hivi ni vitu viwili tofauti.